Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndiyo sehemu pekee itakayokupatia mabao bora 10 na saves 5 kali kwa NBC Premier League. Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao bora 10 kwa wiki hii. Namba 10, George Mpole, Geita Gold dhidi ya Polisi Tanzania.
Ni mtihani huko Geoffrey Mkumbo langoni pale. Nani anakwenda kuichonga hii? Ni Chilo Mkama, George Mpole ama nani? George Mpole! Yes! Ni George Mpole, lakini si Mpole kwenye maamuzi magumu ya aina hii. Anazidi kuutanua uongozi kwa Geita Gold. Na sasa Nyankumbu inang'ara rangi za gold. Wanachakazwa Polisi Tanzania. Ni vijana wa Geita Gold tu wanaweza kufanya fujo kwa Polisi na asiwepo yeyote wa kuwafanya lolote. Walitoka naye ligi daraja la kwanza, akawa kinara mpaka wanapanda ligi kuu, na anaendelea kuonesha makali yake. Free kick moja nzuri ya viwango, akapima ikanyosha na kumletea mtihani.
Namba 9, Habib Kiombo, Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza.
Habibu Haji Kiombo anakwenda ku level scoreboard. Habibu Haji Kiombo anakwenda kupiga goti pale. Habibu Haji Kiombo, bonge moja la bao anafunga hapa. Hiyo hapo ndio ambayo imezaa foul ile. Habibu Haji Kiombo akaenda kuipiga far post na kuandika bao la kusawazisha 1-1.
Namba 8, Reliant Lusajo, Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Manyanya, Hashim Manyanya napita mwenyewe, anajaribu kupita Manyanya, weka vizuri kule, goli la kwanza wanatangulia Namungo FC. Bigirimana Lusajo anaweka bao lake la nane. Lusajo anaweka bao lake la nane katika ligi ya msimu huu. Ni juhudi za Hashim Manyanya, mlinzi wa kushoto wa timu ya Namungo, aliwaadaa wale walinzi wa timu ya Lusajo. Ni moja kati ya washambuliaji ambao wanapenda kucheka na nyavu. Haikuwa kazi ngumu kwake kuweza kuujaza ule mpira ndani ya nyavu.
Namba 7, Collins Opare, KMC dhidi ya Biashara United.
Pambana Deogratias Jotika Mafie, Christian Ziga. Hiyo hapo wanaweka kambani 1-1. 1-1. Anawaambia tulieni tu, tulieni, mimi nipo. Anakwenda ku level scoreboard. Opare Collins Opare, bonge moja la bao. Wameenda vizuri Biashara United, hawakuwa na papara. Tazama pasi hiyo toka kwa Christian Ziga, imeenda kumwacha mzee mzima Juma K Juma.
Namba 6, Eric Mwijage, Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union.
Eric Mwijage anamsakama mtu. Eric Mwijage, Jackson Shiga ataweza. Mwijage! Nikia ekila kubala. Okufungwa kuliho, isenene ziliho. Nini ukose? Kufungwa kupo, senene zipo. Ni maufundi aliyoje, alipigwa mikasi mbele ya Jackson Shiga kwa mguu wake wa kishoto akaachia shuti ambalo alikuwa zito sana, lakini maarifa alikuwa ni makubwa.
Namba 5, Sadat Nanguo, Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza.
Anajaribu kupita nao tena huku sasa, Ali Kombo hiyo hapo, safi kweli kweli. Sadati Mohamed kwenda kufunga. Sadati Mohamed anakwenda kuwatanguliza Ruvu Shooting. Sadati Mohamed hivyo tena, ilipenyezwa ile, akabaki na Amadi Kadedi. Nini cha kufanya zaidi ya kunyanyua mpira ule na kuweka ndani ya kamba. Goli moja zuri sana wanafunga Ruvu Shooting
Namba 4, Ibrahim Mkoko, Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Jibiwa vizuri, bado la kwenda tena, weka pale bao la pili, goli la pili. Ibrahim alikaa kwenye benchi na bao lake, anaingia na kuandika bao la pili kwa upande wa timu ya Namungo. Endelea kuwa mwaka wa tabu, majanga huwa yaishi. Hali inaonekana pia kuwa si shwari kwa vijana wa Mtibwa ambao takriban msimu wa pili huu wanaendelea kutaabika katika kutafuta nafasi ama msimamo mzuri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ibrahim Mkoko alifanya ile jihad bila kukata tamaa, na licha ya kujali kwamba Kisubi alitoka langoni.
Namba 3, Eric Mwijage, Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union.
Tanguliziwa mpira mrefu juu, umetanguliziwa na kisigino, giza ndani, Mwakalema! Siwaoni, siwaoni. Eric Mwijage kwa mara ya pili anarudi kambani akiwapa uongozi kwa mara nyingine tena Kagera Sugar. Sukari Noge Bukoba, upendo usambae Kaitaba. Ilitangulizwa pasi nzuri na Hamisi Kiza Diego, Abidi akamwekea Eric Mwijage, ukawa ni mtihani kwa Musa George Mbisa, anawawekea kepo Eric Mwijage. Mko wapi? Siwaoni.
Namba 2, Kevin Nashon, Geita Gold dhidi ya Polisi Tanzania.
Deyong Saleh pambanisha ndani ya box, kimefika Nashon! Ni sababu kwa nini yuko hapa, ni sababu kwa nini South Africa walihitaji kumfanyia majaribio. Geita Gold wanapata uongozi wa mapema kabisa. Ni sana mhalifu ambaye anawafanyia fujo polisi na hakuna afande ambaye analo la kumfanya.
Na nambari 1 ni Rogers Kola, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji.
kwenda kupoteza mpira ule pale katika eneo la hatari. Bilali Justin Omar kwenda kupiga Rogers Kola, onekana kambani. Rogers Kola anajiuliza kwamba kulikoni hiyo hapo, walishindwa kuondosha mpira. Rogers Kola akaiweka pembezoni far post na kuiandikia bao la kwanza Azam FC. Ilikuwa mbali sana pale, singeweza kufika Mohamed Ali Yusuf.
Na zifuatazo ni saves 5 kali kutoka NBC Premier League. Namba 5, Ahmed Salula, Azam dhidi ya Dodoma Jiji.
Ali weka kona moja ndani huku unachezwa tena, unatolewa na goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula. Ilikuwa inakwenda yenyewe ile.
Namba 4, Jonathan Nahimana, Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kongwe weka vizuri, alikwisha potea Jonathan Neymar na kona. Kelvin Kongwe Sabato aliugonga.
Namba 3, Said Kipao, Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union.
Letwa moja kwa moja, weka huku, lakini anaicheza Said Halid Kipao, inakuwa ni kona. Anapewa pongezi na Abdallah Mfuko, anamwambia kazi nzuri.
Namba 2, Ahmed Salula, Azam dhidi ya Dodoma Jiji.
Nasoro kaweka pembeni huku, inawekwa maji ndani. Oh, cheza Mariam Suleiman Salula. Kichwa kilipigwa cha maana kile na Waziri Junior Shentembo. Kichwa kizuri kweli kweli. Lakini hata hivyo line 2 kibendera kilikuwa juu kuashiria kwamba shambulizi.
Na nambari 1 ni Hamad Kadedi, Simba dhidi ya Mbeya Kwanza.
Pape Ousmane Sakho. Pape cheza Kadedi. Kosafu kutoka goalkeeper. Aliingia ndani kacheko mbora, lakini Hamad Kadede.
Na mkali wa wiki hii ni mshambuliaji wa klabu ya Namungo, Reliant Lusajo, ambaye amefunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Chirwa. Chirwa tena weka na mimina kulala, cheza Kisube. Bao la tatu. Bao la tatu na ni bao la 9 kwa Reliant Lusajo, mshambuliaji kiongozi wa timu ya Namungo.
Mabao ambayo yanamfanya atimize mabao 50 kwa Namungo kwa mashindano yote rasmi. Mabao hayo pia yanamfanya afikishe jumla ya mabao 9 katika orodha ya upachikaji mabao kwa NBC Premier League.
Napita mwenyewe anajaribu kupita Majanya, weka vizuri kule. Goli la kwanza wanatangulia Namungo FC.
Jicho la kamera yetu limemnasa nahodha na mlinzi wa Azam FC, Agrey Morris. Ama kweli kipato huleta majivuno.
Sele ambaye ametuliza mpira Agrey Morris.
Nini hii Agrey?